Kujiuzulu kwa makamishna hao watatu wa tume IEBC kumelemaza shughuli za tume ya uchaguzi humu nchini. Mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna waliosalia Boya Molu na Abdi Yakubu Guliye wanashinikizwa pia kung'atuka, huku maseneta Kipchumba Murkomen na James Orengo wakiwapa makataa ya juma moja, la sivyo mswada uwasilishwe bungeni kuanzisha safari ya kuwatimua.
Chebukati na makamishna sita wa IEBC walianza kuchapa kazi rasmi tarehe 20 mwezi Januari mwaka jana walipoapishwa katika hafla iliyoshuhudiwa na Jaji Mkuu David Maraga miezi 6 tu kabla ya uchaguzi mkuu. Lakini msururu wa malumbano kati ya makamishna, mvutano kuhusu utoaji zabuni na usimamizi wa mabilioni ya pesa zilizotengewa tume na migawanyiko kuhusu kuajiriwa kwa maafisa wakuu vikiwachongea. Ngoma ya kumshinikiza Chebukati na makamishna Boya Molu na Abdiakub Guliye kung'atuka ikianza kurindimwa, huku kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen akiwapa makataa ya siku 7, la sivyo mikakati ya kuwatimua ianze rasmi.
Maandishi yako wazi kabisa katika ukuta, inaonekana wazi kwamba kujiondoa wale makomishona watatu ni kuashiria na kuwaelekezea wale ambao wamebaki kwamba muda wao wa kuendelea kuhudumu kwa IEBC umekwisha.
Kisheria, tume ya IEBC haiwezi kuendelea na shughuli zake iwapo haina angalau makamishna watano, swala lililotiwa shime na uamuzi wa jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita juma lililopita. Jaji alibatilisha mabadiliko yaliyoidhinishwa na bunge mwaka jana kwenye sheria za uchaguzi kupunguza idadi ya chini zaidi ya makamishna kuwa watatu. Kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti James Orengo akiunga mkono wazo la kuwaondoa Chebukati na waandani wake na kuanzisha zoezi la kubuni tume mpya sambamba na ukarabati wa mfumo wa utawala nchini.
Ni vizuri kwamba tuliangalie ili suala la IEBC kwa undani na tusuluhishe ile shida ambazo zilikuwa zinatusumbua.
Migawanyiko kati ya makamishna iliwekwa bayana baada ya kubatilishwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais na mahakama ya juu zaidi kuagiza marudio ya uchaguzi. Kujiuzulu kwa Roselyn Akombe akidai tume imetekwa na wanasiasa kukizidisha mianya na kuondoka kwa Maina, Kurgat na Mwachanya leo kuna maanisha tume imesalia na makamishna watatu tu ambao hawawezi kutekeleza majukumu rasmi au kuidhinisha maamuzi muhimu. Ngoma ikipigwa sana hupasuka, na hii ya IEBC ni bayana imepasuka kutokana na msururu wa migogoro baina ya makamishna. Kibarua sasa ni kwa Wafula Chebukati, Boya Molu na Abdiakub Guliye wanaoshinikizwa kujiondoa, la sivyo wang'atuliwe kupitia kwa mswada bungeni. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.